Moja kwa moja tunakwenda kwenye front page, ukurasa wa mbele kabisa, na mambo ni mengi mjini. Ukiachana na watu kuwa single sasa, mambo ni mengi, mji umechangamka.
Sana mji umechangamka. Ah, Mchaga, hebu ipumzishe kwanza hiyo story.
No, it's a big story.
I know it is, hebu ipumzishe kwanza. Khalas, Waarabu wanakwambia khalas, tosha.
Lazima tuseme jamani.
Sawa.
Lazima tuseme jamani.
Intro, outro na
Yaani mji, unajua wiki hii imechangamka changamka, huku Baba Levo, ukija huku Diamond, ukija huku Manara, ukija huku, yani vitu ni vingi sana vinaendelea.
sawa. Front page wanasemaje? Twende kwa Manara basi angalau. Sawa.
You understand? Sasa bwana, leo tuko na moja kati ya watu ambao wako mjini hapa, anaitwa Fabulous, ni moja kati ya kijana ambaye anauzauza perfume nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa bwana, huyu kijana Fabulous ni mshikaji wake sana na Gigy Money.
Okay.
Na sisi bwana, kuna mtu akatuletea za ndani, akatuletea umbea fulani hivi kwamba Gigy Money alilipiwa kodi na huyu Fabulous, kodi ya nyumba.
Oh.
Umeelewa? Fabulous alimlipia Gigy Money kodi ya nyumba, lakini inasemekana sasa wawili wao kwa sasa hivi hawako poa. Umeelewa eh? They are not good, wamegombana, tafrani, chui na paka, paka na panya, hakuna yani hawaelewani kabisa.
Ah. Ah.
Umeelewa eh?
Okay.
Sasa nini kimetokea na je, ni kweli kwamba alimlipia Gigy Money kodi ya nyumba Fabulous?
Hakuna ukweli wowote kwenye hilo jambo ndugu yangu.
Ah, una hekima wewe.
Hekima ya nini sasa?
Unaamua yaani kwa nini? Lakini mimi nasikia mmeingia kwenye mtafaruku, lakini pia unaulizia ile kodi uliomlipia nyumba Kijitonyama.
Hapana, hizo ni rumors tu zinaongelewa huko kama vitu vingine vinavyoongelewa basi. Siko kwenye hiyo situation ya kukaa kuanza kumlipia mtu sasa hivi.
Kwa nini zinaongelewa? Maana linaloongelewa ujue lipo.
Hamna, labda watu wamependa kuongelea kutokana na ukaribu wetu. Gigy yupo kama mshikaji, rafiki, anasupport biashara. Kwa kila mtu anaweza akaongea lake, lakini hakuna kitu kama hicho.
Shapata picha kwa maana ya Gigy anasapoti biashara, kwa hiyo ndo maana haukuona shida ya kumlipia kodi ama?
Hapana, hakuna. Mimi Gigy sijawahi kumlipia kodi. Mimi Gigy ana play part yake kama rafiki yangu, biashara na vingine, lakini masuala ya kumlipia kodi mimi haijawahi kutokea ndugu yangu. Hiyo ndo taarifa unanipa wewe hapa.
Bwana Fabo ana baya. Ana baya na anachunga sana mdomo wake.
Hakuna kitu kama hicho. Nani anaona hivyo mambo? Mimi hizo mambo sizifahamu. Narudia tena, Gigy yuko kwangu kama rafiki yangu, kama supportive wa biashara yangu, lakini hayo mambo mengine hakuna. Mimi ndo nakusikia wewe ndugu yangu, sijui hata umetolea wapi.
Fabo una moyo wa kusamehe.
Sasa namsamehe nani hapo? Kwani nani kanikosea? Hakuna alionikosea mimi. Alafu mimi na Gigy tuko fresh. Hata sasa hivi ukitaka nimpigie simu naweza nikampigia simu tukaongea fresh. Yaani tuko poa kabisa yani, fresh kabisa. Ni mshikaji, ana support kazi, maisha yanaenda. Yeah.
Kijitonyama sasa hivi ana muda gani toka amehamia Kijitonyama?
Mimi hata kwake sipajui ndugu yangu. Ni rafiki yangu kweli sikatai, lakini hata kwake sipajui. Sure mwanangu.
Umekuwa.
Nimekuwa vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi?
Yaani licha ya kwamba labda pengine mna mivutano ya huko chini chini, hutaki vitu viende kwenye media, sio?
Hapana, mimi na Gigy hatuna mvutano wote. Ndio maana nikwambia hata ukiniruhusu nimpigie simu, naweza nikamvutia simu hapa sasa hivi. Jana mara mwisho nakumbuka alikuja John kwa Johnny sijui jana juzi. Tumesalimia hapa na hapo nje fresh. Hatuna mtafaruku wowote.
Wale ambao pengine wanawasaidia watu wanapokuwa wameenda kwenye matatizo ya kutokuelewana, wanakuja public wakizungumza, wakishutumu, unawachukulia kama ni watu wa aina gani? Mimi nimeona wewe hauko kwenye hiyo namna.
Mimi sipo kwa hiyo namna. Cha kwanza hicho kitu hakipo. Cha pili, ukija on face kwamba mtu anafanya hivyo vitu ni yeye binafsi mwenyewe, lakini hata kama ikitokea kuna something like that, siwezi kumsaidia mtu nikamtangaza au yeye kunisaidia mimi nikatangaza. Lakini in case of hilo swali lako, mimi Gigy sijawahi kumlipia kodi. Gigy ana stand kama rafiki yangu na supportive wa biashara yangu basi.
Sasa bwana, vivyo hivyo ambavyo Fabulous amegoma kuelezea ukweli kuhusiana na Gigy Money, kama hapo amekataa kwamba Gigy Money yeye hajamlipia kodi na vitu vingine kama hivyo, hizo story hazijui, ndio anasikia kwetu, sio za kweli na vitu vingine kama hivyo.
Si za kweli.
Ndio vivyo hivyo amekataa kwamba yeye hana ugomvi na Fred Vunjabei.
Okay.
Maana Tulisikia hapa katikati kwamba Fabolous pamoja na Fred Vunjabei ni watu ambao kama vile they're not good, hawako sawa, na ijulikane kwamba Fabolous pamoja na Fred Vunjabei ni watu ambao wako kwenye team moja, Too Much Money team, umeelewa eh?
Oh.
Fred Vunjabei na Fabolous. So amesema pia hajagombana na Fred Vunjabei, na inasemekana kwamba sababu ya ugomvi wao ni kwamba ndugu yetu Fabolous alipita na bebe ya Vunjabei Fred.
Na Fred Vunjabei. Yupi huyo?
Sijui ni manzi gani, lakini inasemekana Fabolous alipita na mpenzi wa Fred Vunjabei, na ndio sababu ya ugomvi wao, ndio sababu ya kugombana.
Jamani, mji una mambo huu. Okay. Sawa.
Fabolous of this one.
Kama hapa kwenye situation na situation yangu inakaribia kutokea, lakini Fred Vunjabei yupo as supportive na mambo mengine yanaendelea, na sidhani kama kuna ugomvi wa aina yoyote, kwa sababu hicho kitu imekuwa ni story maybe, au wewe unasikia ama kuna story yoyote inaendelea, lakini mimi na yeye sidhani kama kuna anything kinaendelea, kwa sababu mwisho wa siku hata jana tuliongea, yeah, mara mwisho jana tumeongea, kwa sidhani kama kuna kitu cha design hiyo.
Binti alikuwa mzuri sana, alikuvutia,
Binti gani ndugu yangu?
ambaye alikuwa anatoka labda na Fred na ukaona mimi ngoja nitie mkono hapa.
Hapana, mimi yani sijawahi kutia mkono kokote kwa Fred. Mimi na play life yangu na yeye ana play life yake, ni washikaji, ni supportive. Yeah, labda niweke sawa. Mimi na Fred tuko poa in way ya 100%. Ila sasa unajua kila mtu anapozidi kuwa mkubwa mambo yanakuwa makubwa. Sasa Fred sasa hivi ameongezeka kuwa pale tulipomzoea. Kwa mambo yamekuwa mingi, majukumu yako mengi. Kwa hiyo yeye anapokuwa kwenye ruti zake na mimi kama kijana Fabolous naitafuta, nipo kwenye engo zangu pia. Kwa hiyo yeye akiwa anatafuta, anatafuta kwa hali ya juu zaidi. Na sisi wakati tunatafuta, tunatafuta kwenda kule alipo. Hata kama ni mbali sana, lakini tunatamani kusogea kwa asilimia fulani. Kwa sasa sisi tunakuwa, anapokuwa yeye busy na sisi tunakuwa busy na mambo mengine. Lakini in terms of kuonana, kupiga story, kuongea ama kusaidiana kwa lolote lile, tuko pamoja siku zote. Yeah.
Da, inaonekana msichana alikupenda zaidi wewe, ama huyu ambaye inasemekana kwamba
Haya ni hakuna chochote. Mimi na Fred hatujawahi kushare anything. Fred ni mwanangu, life inaendelea kama kawaida. Kama hizo ndo kama yale ulioniambia mwanzo hapo kuhusu Gigi. Nakwambia hizo ni story kama story nyingine. Mtu anapokuona huko ukaribu na rafiki yako aliyokuzoea kuwa naye karibu siku zote, lazima anakuja na suggestion nyingine au anakuja na fikra nyingine. Lakini fikra kama hizo unazozungumzia ni fikra ambazo hazipo. Yes, kwa sababu mimi naongea na Freddy kila siku. Yeah.
na umesema karibia unataka kuoa hapa karibuni.
Mungu akipenda.
Na Fred ametia mchango kidogo hapo.
Fresh.
Sasa nyie mbona mnasema kwamba eti kwamba ana
Hamna lolote, yani hakuna kitu. Hakuna, there's nothing. He's my friend. Best friend kabisa, tunaongea, tunabadilishana mawazo na maisha yanaenda fresh.